Watu ambao wameshakufa hawapigi hata chafya, utakuja kukutana na kubwa kaka.
Mwenyewe kautaka mwenyewe mtoto Simba,
Mtoto wa Mudi nilikueleza toka mchana, nilikwambia mtoto wa Mudi ukimwona yupo na kombe lolote msimu huu, toa taarifa kituo cha polisi, makombe yake haya.
mtoto Simba kautaka mwenyewe.
Sasa nilikuwepo ndani, kakimbia kakataka kuchukua medali, na siku zote wahenga nakwambia kuvalishwa medali pasipokuwa na kombe, hiyo sasa na ilizi. Mtoto wa Mudi kakimbia, mtoto wa Mudi watu mwambie asuse, asisuse.
Mwegusa wewe,
Mimi nakwambia mtoto Mudi, mwambie hatujamaliza kwenye ngao ya jamii.
mwegusa wewe, kuma
Akienda kuingia kwenye fainali, mimi najua kwa sababu inaanzia nusu fainali kwamba mimi nahisi nitakwenda kukutana na nani? Nitakwenda kukutana na Singida Black Star, yeye atakwenda kukutana na shoga yake Azam. Sasa wala kipapatuana wote wauza juisi watupu, mmoja wapo kati ya yule muuza juisi na ile toto la Mudi, yoyote atakayeingia kwenye fainali mimi namkanda. Na sasa toto la Mudi kaka, nimemdufua mara ngapi? Mara tano. Na ukienda mtaani mara tano ni miaka ya mtoto anaenda shule kaka.
mwambie aogope,
Haya muulizeni.
mwambie aogope,
Sasa tarehe 8 kakimbia nini na leo kafanyaje? Yaani wewe unakimbia kukandwa, unasiku unakuja kubufuliwa. Yaani nimemfufua ya kubufua.
Ukiangalia namna ambavyo ligi ya mwaka huu ilikuwa ya kiushindani, tutarajie zile maandalizi yenu ambazo mmekuwa mkifanya baada ya kukandwa
oa, mwambie aogope, mchumba tu, mwambie mwegusa ogopa.
Ukiniona mimi natoa ahadi, nakuwa na uhakika. Ndio maana hata mchana nilikwambia mtoto wa Mudi akinifunga chukua kombe la Golden Navy. Hizi nguo ukizisaula sasa hivi zina thamani kama milioni 10 hivi. Sasa nikwambia kibaba kombe wanikamate, wasaue nguo zangu zote. Ningetembea uchi mpaka Majoe kule. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi, unaona ndani kule wote wamekimbia jamani dakika 90. Wao msimu ujao wasajili wachezaji wasajili marefa. Haya marefa walikuwa wanasajili leo wamewauza. Sasa nawauliza watoto wa Mudi. Sasa hawa marefari tu waendelee kubaki, maana alikuwa anasema wana imani na nani? Na Arajiga. Sasa ameleta hawa makocha. Baba hawa marefa kiboko, hawa marefa kiboko kaka. Na waomba marefa kibongo waige mfano. Hawa jamaa wanaona kuliko hata ile VAR. Hawa jamaa ni hatari. Kwa hii watoto wa Mudi niwaambia kwenye ngao ya jamii wachague refari, hata akimleta bosi wao Mudi na wakanda, hata kamleta Masai achezeshe tuna wakanda.
Wana macho kali ya darubini.
Timu mbovu ile kaka, leta Debora, leta mfalme mkandi ya mbali. Utosuku kasepa, sisi ndiyo Yanga. Sasa hapa sasa mechi leo game is over, maana tunajua final nani ligi kuu iko imeshaanza tarehe 22. Ilikuwa inakwenda kuamua nani mbabe nani sio mbabe. Sasa mtoto wa Mudi kaonekana ni kibonde kwangu mimi. Tena bonde kabisa. Sasa
Bana, sawa, umefanikiwa kutoa taji la ligi kuu leo. Kitu kinachofuata ni Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars. Una matumaini ya kutoa taji hilo pia?
Singine si mjukuu.
Kaka, kwa pila hili la winome la wiyangasule sasa nakwenda kumwangushia Singida Mlima Alizeti. Baba mimi napiga pila winome pila wiyangasule pila baba mkani mwanao. Unakumbuka mchana nilikwambia watoto wa Mudi nimetembea na fimu, nakwambia kivyovyote vile lazima acheze. Nilitembea mpaka na bakora. Unaona alivyokuja kinyonge kama anasukuma. Sasa hapa ligi imeisha sasa, mkaa mdamu. Wazungu wanaita game is over. Sasa hapa namuona mama anabakia nyumbani anaanza kupika pika. Kidume bado na finali nyingine. Nina finali mbili mbele huko. Finali ya kwanza Black Star Zanzibar tarehe 28. Na kwenda na mbufua na yeye. 29 kwa siku ya Jumapili. Na kwenda na mbufua narudi na ile kombe anakuwa mawili. Baada ya hapo tunakutana mwezi wa 7 tarehe 27 kwenye kombe la Safari Lager. Makombe yote yangu mpaka kabati la pale Jangwani lazima livunjike kwa makombe. Yanga tuna enjoy. Baba kwapa ziko juu, zipo juu. Zipo juu. Yanga anauma mabaya.